Yametulia kimya, yanasubiri muda ufike. Muda ulipofika wa miaka 30 ndio yakaanza kutokea. Maana yake inawezekana tuliishi na Yesu kama mshikaji wa kawaida tu, kama mtu wa kawaida tu. Kwa nini? Kwa sababu muda ulikuwa bado. Muda ulipofika watu wakaanza kumkataa kwamba huyu ni mtoto wa fundi seremala, anazaliwa, analelewa, tunaona yuko na baba yake wanalanda mbao. Haya anayoyafanya hayajawekezwa na baba yake, hayajawekezwa na mama yake, hayamo ndani ya baba yake, hayamo ndani ya mama yake. Haya anayoyafanya kayatoa wapi? Wanashangaa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuwekeza jambo ndani yako, alafu lile jambo likawa linasubiri muda na wakati. Watu wakaishi na wewe kama mtu wa kawaida, binadamu wa kawaida, binti wa kawaida, baba wa kawaida, kijana wa kawaida, kwa sababu muda bado haujatimia, kwa sababu muda wa kuopaleti yale ambayo Mungu ameyaweka ndani yako haujatimia bado. Lakini muda ukishatimia tu, wataanza kukutana na Kimaro wa tofauti, wataanza kukutana na Yusufu wa tofauti, wataanza kukutana na mambo ya pekee yanafanywa na wewe, kwa sababu yalikuwa yanasubiri wakati na hayakuwekezwa na wanadamu, isipokuwa yaliwekezwa na Mungu. Kitu chochote kinachowekezwa na Mungu huwa kinasubiri muda na wakati. Utaishi maisha ya hali ya chini, ya kukataliwa, ya masumbuko, vyovyote vile. Utaishi maisha ya machozi, ya kufukuzwa, ya kukataliwa, lakini it is just a matter of time. Hallelujah. Ni swala la muda tu brother, ni swala la muda tu. Hallelujah. Muda ulipofika wakashangaa. Yule mtoto ambao walikuwa wanamuona anapiga landa, kumbe kilichowekezwa ndani yake sio fundi seremala. Wao walikuwa wanapicha kwamba sasa katika mji wa Yuda, katika Bethlehemu tumepata fundi landa mwingine, tumepata mchonga stuli mwingine. Kumbe ndani yake Mungu amewekeza mambo mengine. Walipotazamia kwamba awe anachonga stuli, yakatokea anachonga watu wa Mungu watakaoingia ufalme wa Mungu, anachonga watu wa Mungu watakaombeba Kristo, anachonga watu wa Mungu. Usimpoteze Yesu ndani yako, usipoteze neema ya Mungu ndani yako. Hata kama unaishi maisha ya ajabu, usipoteze hiyo neema, kwa sababu yanasubiri muda, yanasubiri wakati, na wakati ukishatimia hayupo akuzuia brother. Wakati ulitimia wa Daudi kuachana kuchunga ng'ombe, kuchunga kondoo, aende ikulu, na akaenda ikulu, kwa sababu wakati ulitimia na ufalme wa Mungu ukaonekana juu ya Daudi, ambao ndani yake hakuwa mchunga kondoo, ingawa baba yake akampa kazi ya kuchunga kondoo. Chunga kondoo vyovyote unavyoweza kuchunga, chunga mbuzi vyovyote unavyoweza kuchunga. Yaliyowekezwa ndani yako, muda ukifika hautachunga tena kondoo. Ni mkono wa Bwana utakuondoa kwenye hizo mbuzi na utakupeleka mahali ambako Bwana amepakusudia. Ni sawasawa na spare tire kwenye gari yako, huwaga inasubiri tu.